Leo nataka nikwambie kwamba sio kila unachokipenda ni sahihi kwenye maisha yako. Kuna vingine unavipenda lakini sio sahihi. Usahihi kwa nini haupo? Kwamba ni vitu ambavyo vitakutesa, vitakuchelewesha, vitakuumiza, lakini matokeo yake vitakutengenezea majonzi, majuto na masikitiko yasiyokwisha kwenye maisha yako. Nataka nikwambie hivi kwamba maisha yako muda mwingine kile ambacho unakipigania kwa sasa, unahisi unakipenda, chenyewe hakikupendi. Kile chenyewe ambacho unakuta unapoteza nguvu yako, unapoteza akili yako, fahamu zako, na unainvesti moyo wako kwa kile kitu, kumbe chenyewe kinainvesti moyo, muda, fedha, nguvu kwa kitu kingine. Leo nataka nikupe ukweli kwamba chochote kile kwenye maisha unachopoteza muda kwa ajili ya chenyewe, kile kitu hakiwezi hata siku moja kikapoteza muda kwa ajili yako. Kwa sababu gani? Kasumba iko hivi kwamba siku zote kwenye maisha, kitu chochote unachokifuatilia kwa speed, kwa kasi, ukawekeza sana, kile kitu huwa kina kasumba ya kwanza kukuumiza, kukukimbia na kukutengenezea uhitaji zaidi. Sasa kwenye kukutengenezea uhitaji ili uzidi kuumia kwa ajili ya chenyewe, chenyewe kinaanza kuenda mbali, kinaanza kukusumbua, kinaanza kukutesa, kinaanza kukutengenezea mazingira wewe uwe ni mtumwa kwenye ile hali. Sasa ni mbaya sana uwe ni mtumwa wa kitu ambacho hakieleweki, kitu ambacho kinakuumiza kichwa, kitu ambacho sasa kukufanya mtumwa chenyewe ndo kusudi la chenyewe. Ni mpenzi wako, yani yeye anaona kukufanya mtumwa kwake ni kitu ambacho anakihitaji. Kwa hiyo mtu huyu hata umbembeleze vipi, hata umshawishi vipi, hata utumie ndugu jamaa vipi, hata utumie wazazi wake vipi, matokeo yake yatakuwa ni kuumia. Njia pekee ya kufanya nini na wewe ni kuanza kuwa bize na mambo yako, kuwa bize na maisha yako, kuwa bize na ndoto zako. Nataka nikwambie hivi kwamba leo umebadilisha mindset, ukahisi mapenzi ni bora zaidi ya ndoto zako, ndio maana unaumia. Inawezekana umefikia hatua ukaona kwamba kujali mtu fulani na kujikuta umelewa kwa mtu fulani ni bora kuliko kulewa na kujali maisha yako, ndio maana unateseka. Unahisi kwamba kuinvest pesa yako, nguvu zako, muda wako kwa mtu fulani ni bora kuinvest kwenye maisha yako. Hapo unachezewa mchezo wa kuigiza. Nataka nikwambie hivi, maisha yako mwenye tiketi pekee ya kufanya bora ni wewe mwenyewe. Na kadri unavyozidi kuboresha maisha yako, na kadri unavyozidi kuinvest zaidi kwako wewe, ndio unavyozidi kutengeneza mvuto wa vitu vikuandame na vikufuate. Nataka nikwambie hivi kwamba watu muhimu ambaye labda ni mpenzi unayemhitaji kwenye maisha, watu wa muhimu kwenye biashara, kwenye familia yako, au wale watu ambao ni role model kwenye maisha unataka uwaweke karibu. Mtu yeyote wa muhimu huwezi ukamweka karibu kwa kumbembeleza, kumshawishi, kumlilia na kuwa na uhitaji kwake. Unachotakiwa ni kutengeneza mazingira yako yamshawishi, yamvutie, yamfanye kwamba kuwa na wewe, kuja kwako ni kitu ambacho hawezi akakiepuka. Nataka nikwambie hivi, maisha yako sasa hivi yanateswa na kitu ambacho muda mwingine umekitengeneza mwenyewe. Asilimia kubwa, chochote kinachokutesa kwenye maisha, matokeo ya mikono yako. Kitu usichohitaji kikutese, kiondoe. Jambo usiohitaji likuumize, liondoe kwenye akili yako. Mtu usiyetaka kutese, msahau. Hizo ndo njia pekee za kuwa mtu huru, bora, wa thamani na ambaye hatoteseka kwa jambo lolote hapa duniani. Ni kweli unamhitaji, lakini yeye hakuhitaji. Msahau, ishi maisha yako. Hapo utajenga historia ya kudumu na hautoteseka kwa namna yoyote hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John. I love you. Love Life Academy, be a shining star. Nataka uanze kuwa mtu anayeng'ara, mtu asiyelia, mtu asiyeteseka, mtu mwenye ujasiri. Nataka nikwambie kwamba ujasiri utakaojenga kwenye maisha yako wa kutoumizwa na jambo lolote ndo tiketi yako ya kupendwa, kuthaminika, kuwa na mvuto na kufanyiwa kitu chochote unachokihitaji na kukipata kitu chochote unachokihitaji hapa duniani kwa njia rahisi sana. Asante sana. See you at the next lesson.